Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tanzania na Kenya zimeafikiana kurejesha utaratibu wa awali ambapo kila dereva kutoka pande mbili watatakiwa kupima virusi vya korona kabla ya kuingia upande wa pili. Hatua hiyo imefikiwa baada ya viongozi wa pande zote mbili kutatua changamoto zilizoleta ishara ya kutofautiana katika kushughulikia suala la madereva wanaovuka mipaka ya Kenya na Tanzania. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia ripoti ifuatayo.
We can't shake hands because of the COVID.
Makubaliano baina ya nchi mbili ambazo ni Kenya na Tanzania yanayolenga usafirishaji. Kwa upande wa Tanzania, waziri mwenye dhamana amesema makubaliano hayo yanalenga kuwa na cheti cha majibu ya siku 14.
Tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa madereva wa Tanzania watapimwa Tanzania kwenye maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya kupima damu za COVID. Wa Kenya pia watapimwa huko huko Kenya. Tumekubaliana kwamba vipimo vile akishapimwa kama yuko negative atapewa cheti na kile cheti kitadumu kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo kabla hujaondoka dereva wa Tanzania, nenda Arusha pale, uliza kuna hospitali gani ambayo inapima, nenda Kilimanjaro, wewe wa Dar es Salaam nenda Muhimbili, nenda kapime.
Kwa upande wa wananchi wanaoishi maeneo ya mipakani na kujishughulisha na kilimo, wakuu wa mikoa watapanga utaratibu.
Kwa hiyo na upande wa huku tuna wakuu wa mikoa ambao wanapakana na mipaka, tumewaachia wao. Kwa hiyo wale watu ambao wana mashamba huku, wana mashamba huku, tunasema wao ndo watakaofanya hiyo kazi pamoja na immigration officers, kwa sababu hatuwezi tukayaacha mazao yamekomaa vizuri alafu yakaharibika.
Kuhusu minada ya mifugo, suala hilo litafikishwa kwa wakuu wa nchi husika. Waziri wa uchukuzi nchini Kenya, James Macharia, amesema nchi hizo zimekuwa zikifanya biashara zaidi ya dola milioni 500.
Which until now have been very robust. I'll tell you, between the two countries, we do trade amounting to half a billion US dollars, $500 million. And so when COVID came, there were issues about the cargo movements. We have trucks on both sides. And so we were directed by our president to come here and make sure we sort it out.
Wakuu wa mikoa nao wakawa na neno.
Ya mahusiano ya kijamii, ya mahusiano ya kwenye mipaka na nini. Nadhani hayo yataendelea hatua kwa hatua, na bila shaka tutakuwa tunapeana taarifa kila wakati.
Madereva wamesema wamefurahishwa na makubaliano hayo.
Kwa maridhiano hayo itatupendezesha hata na sisi madereva tunafanya kazi yetu inaenda kwa wakati.
Kilio cha madereva wa magari makubwa ya mizigo ya kutoka Tanzania kwenda Kenya na Kenya kwenda Tanzania ya kusubiri majibu saa 48 sasa kimepata majibu. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.